الحمد للرحمن أرسل بالهدى ودين حق مصطفاه أحمدا، وله انتقى من خلقه ولم يعظم مثل طه أحدا. فالحمد لله الذي من به فبه اعتلينا وحوينا سؤددا، أرسله فينا برحمته التي عظمت فحزنا منزلا متفردا، اختاره فهو المعظم شأنه وهو الشفيع الأعظم الأسنى غدا، وله لواء الحمد تحت ظلاله رسل الإله وكل من قد وحدا، ومقامه المحمود وهو محمد فالحمد للرحمن دأبا سرمدا. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikia kuhudhuria hafla kubwa kama hii. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika makbulin. Kwa hakika mazungumzo aliyozungumza sahibu al-maqam al-Habib Said Jaafar ilikuwa yatosha, na ndani yake ufunguzi wake ilikuwa ni mawaidha kifaya, na yote ni maneno kwamba yako mahali pake. Tukiambiwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam kuwa alikuwa kabla Nabii Adam alayhi salam, kuwa ndivyo inavyosema aya kama alivyotusomea, idha akhadha Allahu mithaqa nabiyina, na kama vile alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi akisema, kuntu nabiyan wa Adamu kana baina at-tini wal ma. Asema Sayyid al-Habib Umar hafidhahullah ta'ala katika beti zake, asema nabba'ana Allahu faqala ja'akum nurun fasubhana alladhi ambana, kwa Mola ametupa habari kuwa atakuja mtume atazaliwa nuru kama hiyo. Akasema wan nuru, nuru tuliambiwa qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun. Akasema wan nuru taha abduhu manna bihi fi dhikrihi a'zim bihi mannana, sallu ala rasulillah. Asema wan nuru taha abduhu manna bihi fi dhikrihi a'zim bihi mannana huwa rahmatul maula. Kwa huyu ambaye ni nuru, huyu pia ni rahma, wa ma arsalnaka illa rahmatan. Na hii tuko katika madrasatur rahma, Mungu subhanahu wa ta'ala azidisha rahma ndani yake. Akasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin huwa rahmatul maula ta'ammal qawlahu falyafrahu waghdu bihi farhana. Ndio anasema qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika. Sisi tusoma maulidi, lakini tadhani tusoma Qur'ani. Ndio tukaambiwa maulidi ndio Qur'ani, maulidi ni hadithi. Tuko betatu nabana Allah faqala ja'akum nurun, tumtaja aya. Wan nuru taha huwa rahmatul maula ni aya. Falyafrahu waghdu bihi farhana ni aya. Mambo yetu yote alhamdulillah katika kitabu na sunna. Akasema huwa rahmatul maula ta'ammal qawlahu falyafrahu waghdu bihi farhana. Akasema mustamsikan bilurwati alwuthqa wa mu'tasiman bihablillahi man anshana. Hapa ninapotaka sema wastashiran anwara man qila mata kunta ya. Mtume aulizwa wastashiran, ukiwa katika majlis kama haya kuwa na shur, kuwa na hudhur ya yule ambaye kwamba aliulizwa mata kunta nabiyan, ulikuwa mtume. Wastashiran anwara man qila mata kunta qala Adamu kana baina at-turabi wa baina ma'in fastafiq min ghaflatin an dha wa qulbana. Mimi nilikuwa mtume, asema sallam, na Adam baina at-turabi wal ma'i fastafiq. Wewe ambaye huelewi, ambaye hufahamu khitabu kama hizi, zinduka, amka. Na kama wafahamu wajua ziko, huwaambie watu wako ni khiana. Maana katika Mayahudi walikuwa wakijua ukweli lakini wakificha ule ukweli. Na kila tukisonga mbele tuwaona kuwa kuna mambo mengi ambayo kwamba yako katika Qur'ani, hadithi Bukhari na Muslim, kama aliotaja masala ya Jasha al-Habib Jaafar, hadithi sahih, lakini ni kama kwamba ukisikia ni mwanzo wasikia leo kwamba kuna mambo kama yafichwa kusudi, sijui ama hawajui wafundishe, Asema fastafiq min ghaflatin an dha wa kun yaqdana. Kisha akasema wa'bur ila asrari rabbi lam yazal yanquluni baina alkhiyari musana. Migongo aliyopita Mtume Muhammad sallam yote ni migongo mitukufu. Wa'bur ila asrari rabbi lam yazal yanquluni baina alkhiyari musana. Akasema mwisho akaja akasema fa ana khiyarun min khiyarin qad kharajtu min nikahin li ilahi yasana. Kuwa mimi ni mtukufu, mimi ni mwema nilotokamana na wema wa taqallubaka fi sajidin. Haja akasema lam kharajtu min nikahin wa lam akhruj min sifahin qat, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu rasulillah. Hakupita mgongo wote wa haramu, hakupita kitendo kichafu, bali ilikuwa babu zake hawaoi mke yoyote, wakiangalia ni nani ambaye kwamba hii amana ya nuru nilopawa kuanzia Adam nitaiweka katika tumbo gani. Ilikuwa hawaoi hivi hivi. Soma sira Abdullah babu yake Abdul Muttalib walitakwa na wanawake wengi, lakini ilikuwa hawaendi kokote. Waangalia hii amana ya nuru nubuwa ambapo kwamba mamake Amina aliona alipomzaa Mtume akasema wakati ambaye ameona nuru adaat laha kusura Sham. Akasema fa ana khiyarun min khiyarin qad kharajtu min nikahin li ilahi asana. Mungu amehifadhi nikaha. Asema tahharahu Allahu hamahu ikhtarahu wa ma baraka mithlihi insana. Mungu ametahirisha yani silsila sulba la Mtume sallam, hakuna kiumbe alioumbwa zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu rasulillah. Leo ikiwa watu wafakhiri na sulala za farasi, sulala za kuku, yani grade, waambiwa breed, sio breed, sio kuna breed ya kadha, breed kadha ni ghali. Basi katika binadamu hakuna breed kama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa yeye tangu babu zake mpaka Adam amehifadhiwa, na yeye mpaka ila qiyami saa kizazi chake kimehifadhiwa. Na kizazi chake ndio hao Ahlul Bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambaye amesema kuhusu Hasan na Hussein, man ahabbahum fabihubbi ahabbahum, man ahabbahuma fabihubbi ahabbahuma wa man abghadahuma fabibughdhi abghadahuma. Ukinipenda mimi ama ukiwapenda Hasan na Hussein, umewapenda kwa sababu ya mapenzi yangu mimi, na ukiwachukia umewachukia kwa sababu una chuki na mimi. Kwa hivyo Mtume Muhammad amehifadhiwa aslan wa far'an. Mungu atuhifadhie Ahlul Bait wetu. Na alisema pia vile vile katika mlango wa tatu Abu Umar asema hadha waqad nashara al-ilahu nu'utahu fil kutubi bayyanaha lana tibyana akhadha mithaqa an-nabiyina, aya akhadha mithaqa an-nabiyina, asema lama ataitukum min hikmatin ihsana wajaakum rasulun latu'minunna bihi wa tansuruna wa tusbihuna a'wana. Atakuja mtume baada yenu, mutamnusuru na mutakuwa nyinyi ni wasaidizi. Yeye ndo nani? Imam. Akasema fahuwa wa in jaa al-akhiru muqaddamun muqaddamun, sallu ala al-muqaddam, sallu ala al-muqaddam. Asema fahuwa wa in jaa al-akhiru muqaddamun yamshuna tahta liwa'i man nadana, sallallahu alayhi wasallam. Huyu ndio Mtume Muhammad, amehifadhiwa aslan wa far'an. Sisi hatukupata yeye wala hatukupata asili yake, lakini alhamdulillah tuna bakhti, tuna Ali Bait ambao ni far'i ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuwapenda Ali Bait hawa ndio mlango wa kuingia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama vile ukitaka kuingia katika hadhra ya Mola, mlango wa Mola ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asema Imam al-Habshi, والرسول الكريم باب رجائي فهو غوثي وغوث كل البرية. Kwa mtume ndio mlango wangu, ndio mlango wa matumaini yangu, ndio mlango wa rehema yangu. Asema anta babullahi wa kullu man atahu min ghayrika la yadkhulu wa kullu mri'in atahu min ghayrika, yoyote anayetaka kwenda kwa Mungu kupita njia ambayo si ya mtume haingii. Tumeambiwa hapa ukienda peponi pia bila Muhammad, asla katika Uislamu tukubali hizi. Hata wakasema ashhadu an la ilaha illallah mara 1000 tukubaliwa bila kusema ashhadu anna Muhammadar rasulullah, wala sala wala Uislamu wala khutba wala pepo, hakuna kitu utapata bila kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mlango wa Mola ni mtume na mlango wa mtume ni alibeti yake.
Na hii ni hadithi Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, asema ahibbu Allah lima yaghdukum bihi min ni'amihi wa ahibbuni lihubbillah wa ahibbu ahla baiti lihubbi. Mpendeni Mungu kwa neema anazowapatia, na munipende mimi kwa sababu mpenda Mungu, na ahli baiti zangu muwapende kwa sababu ya mapenzi yangu mnaonipenda mimi. Na ni amri ya Mungu asema qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata. Hasa wewe atia falsafa nyingi, kama haswali, kama lewa, kama sio kama Ibilisi. Ibilisi aliambiwa msujudie nani? Adam, sio? Akasema nini? Ana khairun minhu khalaqtani min narin. Akafikiria, akaanza kuweka akili yake mbele, ameacha amri ya nani? Fuata amri Sheikh, ile si kazi, wewe kazi yako ni kutekeleza. Yeye amelewa, amefanya ni kazi yake na Mungu wake. Wewe ibada yako nini? Qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata. Hiyo ndio kazi yako. Ile kazi nyingine mwachie Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe hujawekwa kwa ni Munkar na Nakir wala kwa ni Raqib na Atid. Wewe umeambiwa qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Na katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, hadithi sahihi Muslim, na hii pia nasema hawataji, wataja ile nyingine. Hadithi thaqalain maarufu, asema taraktu fikum athqalain kitab Allah, asema fihi alhuda wan nur, kisha akasema wa sunnati. Hiyo dhaifu iko katika Tirmidhi hiyo, lakini katika Sahih Muslim asema wa itrati ala baiti, na katika riwaya asema udhakirukumullah fi ahli baiti, akarejelea mara tatu, udhakirukumullah fi ahli baiti, udhakirukumullah fi ahli baiti. Allah Allah familia yangu, Allah Allah watoto wangu, Allah Allah wake zangu. Lakini hakuna kitu kibaya kama chuki, mpaka mtu kufika kukana kwa kwamba hakuna masharifu tena, lakini Mayahudi wako. Lakini Mayahudi nani mwanzo, nani zamani zaidi, masharifu au Mayahudi? Mayahudi miaka mingi, Banu Israeli miaka mingi anatangulia, miaka 1500 na zaidi, Nabii Muhammad miaka 1400 na wewe washangaa masharifu miaka yote kutoka Maka atafika vipi Mombasa na Malindi na Mambrui na Lamu? Mayahudi wako hapa, wako hawako Kenya Wayahudi? Ha? Tele, mbona tuamini kama Mayahudi wako? Kwa nini unashaka na masharifu? Kwa nini unashaka kwa masharifu wako? Na Mtume anasema inna a'tainaka fasalli liqulin, narefusha lakini namaliza kidogo. Afwan ustadh. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka, yule mwenye kukutukana wewe kwambia huna kizazi, yeye ndo alokatikiwa. Kwa hivyo tuchunge sana kupinga Ahlul Bait. Kwa lugha leo hapa ambao wafahamika masharifu, hatuogopi kusema. Chunga sana kuwapinga masharifu. Amali yao si kazi yako. Wewe kazi yako wewe mukallaf bihubbihim, mukallaf biittiba'ihim, mukallaf bitakrimihim wa ta'dhimihim. Ndio Saidina Abubakar asema urqubu Muhammadan fi ahli baiti. Ndio Saidina Abubakar tusifikiria wale wengine, sisi na Ahlus-Sunna wal Jamaa. Tumtaja Saidina Abubakar radhiyallahu anhu, tumtaja Saidina Uthman, Saidina Umar, Sayyidatina Aisha, wote ala al-aini wa ras. Asema urqubu Muhammadan fi ahli baiti, kisha akasema wallahi la qarabatu Muhammad ahabbu ilayya min qarabati, mimi kumuunga Fatima na kumuunga Hasan na Hussein na familia yake, Sharif Asad hapa, Sharif Tasbih na Sharif Sayyid Jaafar na wote waliokuwa hapa katika Ahlul Bait, kuwaunga wao ni aula kuliko kujiunga wewe na nafsi yako. Ndio maana aya, maana Sayyidina Bakar, ndio maana aya sema an-nabiyyu aula bil mu'minina aula binafsihi wa aula biqarabatihi wa aula bi ashabihi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ndio dini yetu. Abubakar Adil anatuambia tukishikamana na vitu vitatu tutafaulu. Kitu cha kwanza almadhhabia, tusitoke katika madhehebu, ima uwe Hanafi, Shafi, Maliki, Hanbali, lakini shika madhehebu, usishike fulani na fulani kuja juzi. Ya pili at-tasawuf, shika manhaji ya tazkiya na suluk. Ya tatu ambapo kwamba itatimiza pyramid, yani triangle, asema hubbu ahli albayt.
Ta'dhimu Ahlul Bayt. Akasema katika maulidi yake, asema inna hubba al-Mustafa maksabuna wa kadha al-alu nujumul ihtida. Kumpenda mtume ndio pato letu, na vile vile kuwapenda ali zake mtume ndio pato letu. Kimaliza asema man habba Taha wa ala, mwenye kumpenda Sharifu, huyo Sharifu Athman Ahdali, mwenye kumpenda Taha na ali ya Taha, yubshir bi islahi hala, achukue bishara mambo yake yote atatengea atakuwa mazuri. Na yule ambaye kwamba atapinga, asemaje Abubakar? Asema wal khasmu yumsi kalala, yule mwenye kumpinga Taha ama kupinga masharifu ndio mwenye chuki, asema yule mambo yake atamwishia kwa mambo yake hayana maana. Hata Kiswahili yumsi kalala, yatalala, mambo yake yote yatakuwa hayana maana. Fi su'i halin wa mali. Man habba Taha wa ala yubshir bi islahi hala wal khasmu yumsi kalala fi su'i halin wa mali. Kwa hivyo tuwatukuzeni masharifu, tuwapendeni alibeta mtume. Wallahi kuwapenda wao ndio kumpenda Mtume sallam. Wala usidanganye wewe ukawachukia, akaambia wewe ukapinga sharifu kisha ukamchukia sharifu kisha mwendea mtume kumzuru, hakuna ziara. Usidanganye. Mimi nitakubali wewe mtoto wangu amchukie shehe mzuru mimi? Nitakubali? Sikubali mwenyewe, wewe mwenyewe hutakubali. Mimi nimtukane mke wako, nimtukane mtoto wako, nimtukane mjukuu wako, kisha nije nikutembelee wewe niseme mimi nakupenda na sikusalimia. Hakuna mapenzi hayo. Wewe nipende mimi na upende anayefungamana na mimi, ndio mimi nitakukaribisha. Lakini wewe umetoka umemtukania, umewaita sijui kadha, hawana kizazi, hawana asili, sijui wachafu kadha na kadha, kisha haja kumzuru, hakuna ziara. Lakini ukienda na taadhim ya mahaba wamtukuza, basi itakuwa bishara. Sema manazil khairi sada likulli nasi qada mahabbatuhum, ongeza ziyaratuhum ibada wa ru'yatuhum ibada, ala ya bakhta man zarahum. Kabla kumzuru mtume, ukizuru wao pia utapata bishara. Kumzuru mtume ni afdal na akram na ashraf bila shaka. Hakuna mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wewe fahamu maneno. Hakuna atakayefananisha mtu na mtume. Ikiwa mitume wamezidiwa na Mtume Muhammad sallam, lakini wewe hutaki kusikia, hutaki kufahamu. Kwa hivyo ala ya bakhta man zarahum bisidqi wanzar ilayhi almu'tani kullu matlubu tayassar. Alafwa minka habib. Pole kwa kurefusha ustadh.
Zawadi. Asante, shukran.